Na mtazamaji, tunaendelea na mada yetu ya leo. Tunazungumzia utoshelezaji wa chakula katika taifa hili letu la Kenya. Magdalene, ikilinganishwa miaka ya nyuma, gharama ya kwa wakulima katika masuala ya upanzi ama uzalishaji chakula unaweza kuipa utaratibu gani? Je, wakulima wana uwezo wa kukimu mahitaji na gharama za kilimo kama ilivyokuwa hapo awali, ama mambo ni magumu? Mnapojumuika na wakulima, kitu gani ambacho wanauliza ama wanatoa kama tetesi kuhusiana na masuala ya gharama?
Nitaanza kwa kusema kuwa jinsi wakulima wamekuwa wakipanda, kumekuwa na mabadiliko mengi ukikompea na ule wakati wa pale awali. Utapata pale awali mkulima ulikuwa waenda shambani wapanda tu, lakini saa hizi mpaka uzingatie teknolojia. Vitu kama lazima utest ule mchanga wako, ujue pH ni gani ili ujue ni mbolea gani utaitumia. So kuna teknolojia zimekuja kwa sasa ambazo wakulima wengi wameanza kuzi embrace. Na teknolojia kama hizo sasa inamaanisha kuwa ile gharama ya upanzi itapanda juu. Lakini pia ukiangalia vitu kama mbolea, vitu kama mbegu pia zimepanda juu. Pale awali mkulima kama ni mahindi, wakati ambapo amevuna mahindi yake angechukua mbegu kadhaa azieke kando kwa ule msimu wa kupanda wenye utakuja. Lakini saa hii waona pia kuna sera zenye zimepelekwa bungeni kuwa mkulima huwezi, zile mbegu zenye uko nazo huwezi saidia jirani yako. So utapata kuwa kumekuwa na mabadiliko mengi sana, na haya mabadiliko yanaleta yanafanya gharama kuwa juu. Lakini pia ukiangalia pia kwa yule kama consumer sasa, taste zake pia zaenda zikibadilika. Utapata saa hii consumer wengi wanaangalia, wanataka vitu kama organic, na ile kufanya organic farming kwa mkulima tayari ni gharama kubwa sana. So kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea hivi karibuni na ambayo itabidi mkulima abadilishe jinsi venye yuafanya ukulima wake. Ukiangalia wale wenye huwa wanafanya export market, kuna kitu wanaangalia sana, traceability. And with traceability unahitaji system zenye utaangalia mbegu yako ilitoka wapi, mbolea yako ilitoka wapi, ulipanda wapi, na hii yote ni gharama yenye inaongezeka. Lakini pia tumwangalie pia yule middleman yuko pale. Utapata kuwa mkulima yuweka pesa zake kwa upanzi, lakini mapato ni kidogo. Manufaa mengi yanaenda kwa middleman. Ndio hizi ndio baadhi ya changamoto zenye zinazopitia mkulima, na kama shirika la KENAFF tuangalia tutashirikiana aje na serikali, tutashirikiana aje na mashirika mengine ya kibinafsi ili kuhakikisha kuwa mkulima zile gharama zikwenda chini ya kwanza, namba pili pia wanapata manukato. Lakini kitu kile twahimiza wakulima ni wakuje kwa vikundi, kwa sababu wakija kwa vikundi wanaweza bageni ile hata mbegu pesa ziende chini.
Naam. Naam. Bwana Felix, mbali na changamoto anayozungumzia ya gharama, kuna tatizo lingine kwamba mkulima anaweza katoa jasho lake katika masuala ya kilimo, lakini kwa bahati mbaya inapofika kutafuta soko au kuenda kutafuta bei ya soko ya zao fulani inakuwa kizungumkuti. Tukichukulia mfano wa mahindi, ni kwamba mara nyingi serikali inadhibiti ama inatoa mwongozo wa kuuza bidhaa yake. Katika vyakula vingine angalau kuna uhuru, lakini yale pia ni matatizo, kwa sababu kumbuke, mkulima yuko mbali sana na mteja, hawezi kugharamia kulima na wakati huo kugharamia kusafirisha. Kwa hivyo inakuwa tatizo pale kwa yeye kupata bei. Sasa tueleze kitu gani mwafaka kinaweza kufanyika kati ya nyinyi wadau kuweza kuhakikisha kwamba bei kwanza inakuwa nafuu, inamfaidi mkulima na pia inakuwa nafuu kwa mteja.
Asante Nimrod. Kabla nizungumzie swala hilo kuhusiana na masoko, kuna swala umeuliza ndugu yangu kuhusiana na uwepo na ubora, nini huja kwanza. Ningependa kusema tu kwamba mwanao asikuombe samaki na ukampa nyoka, na vile vile asikuombe mkate na ukampa mawe. Nitaiachia hapo kwa sababu tunahitaji chakula ambacho ni bora. Kwa hivyo chakula si chakula tu, chakula ni bora. Kuangazia maswala ya soko ni kwamba Tuna shida ya uainishaji wa masoko, vile vile uainishaji wa ule ujumbe au kuweza kujua kwamba chakula hiki kinapatikana wapi na kinahitajika wapi, kwa sababu unapata kwamba bei ya hizi bidhaa ni tofauti nchini katika sekta tofauti tofauti. Kwa hivyo wakulima hata maeneo.
au hata maeneo?
Kwa hivyo wakulima hawawezi kupata ujumbe kwamba bei mahali fulani na inaweza kufika kwa wakati ambao unafaa waweze kuweza kufaidika. Kwa hivyo changamoto iliyopo ni swala la kwanza ni huo ujumbe, au tunasema kwamba hawawezi kupata hiyo information kwa wakati ambao unafaa na vile njia ambayo inafaa. Kitu cha pili ni jinsi gani chakula hicho au mazao yao yataweza kufika sokoni. Tunapata kwamba tuna changamoto ya sekta, sehemu ambazo zinazalisha bado zina changamoto ya njia zao bado ni mbovu. Kwa hivyo tunapaswa kuangazia kwamba tunaweza kushughulikia masuala ambayo yanafanya vyakula hivi au mazao haya hayafikii sokoni kwa bei ambayo inafaa. Vile vile serikali inapaswa kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba wakulima hawa wanapata msaada au wanapata afueni katika jasho lao, kwa sababu nikizalisha na matumaini. Kwa hivyo nina matumaini kwamba napaswa kuwa nashinda nikiimarika, lakini mwishowe siimariki kwa sababu soko limeachwa huru na soko hili halidhibitiwi. Soko lisipodhibitiwa, nchi zingine tunapoashiria katika maendeleo ya kitaifa huwa tunaashiria, tunasema kwamba tunataka kuendelea kama nchi fulani. Tunasema kwa mfano tunataka kuwa kama Singapore, tunataka kuwa kama Amerika. Ukiangazia masuala ambayo yamewekwa katika sera ili kuhakikisha kwamba huyu mkulima anafaidika katika shughuli hizi au katika nchi hii. Mkulima huyu amelipia ushuru ambao unapaswa kuimarisha barabara, unapaswa kuimarisha ujumbe au ile tunaita ujumbe ambao unaweza kumsaidia kuzalisha kwa bei ambayo inaweza kumruhusu auze sokoni kwa bei ambayo ni nafuu. Vile vile tunapaswa kuangazia huyu mkulima tunaweza mrahisishia vipi ili aweze kupata soko ambayo inafaa. Kwa hivyo ni masuala ya kuweza kuangazia ni njia zipi ambayo zinamuumiza huyu mkulima kuanzia kwa uzalishaji ili uzalishaji wake uwe chini, na vile vile ni vipi anaweza kufika soko kwa urahisi na tunaweza kumpanulia soko ili aweze kuweza kuuza kwa bei ambayo inafaa.
Asante. Nataka mfululize na swali hilo hilo alafu na swali la pili. Kwanza ni kwa nini serikali lazima idhibiti ama itoe mwongozo wa baadhi ya bei katika baadhi ya vyakula, hususan chukulia mahindi ambayo ni moja ya chakula ambacho kinakuzwa sana hapa nchini. Pili, wakati gani tutegemee ambapo Kenya pia itakuwa inauza zao kama hili la mahindi? Manake kama ulivyozungumzia hapo awali ni kwamba mara nyingi kunapokuwa na upungufu wa mazao kama mahindi inatubidi tuagize kutoka sehemu zingine. Utasikia tumeagiza kutoka mataifa kama Mexico, Zambia na kadhalika. Alafu swali la tatu, mbali na kuzungumzia pembejeo, nafahamu kuna pembejeo zingine ambazo zina umuhimu lakini pengine kidogo hazijapewa kipaumbele. Tuzungumzie teknolojia, tuzungumzie vifaa katika ukulima na tuzungumzie pia dawa. Maanake nafikiri mara nyingi hilo ni swala ambalo alizungumzia, kwa sababu mtu anategemea kuwa na ekari ama apate magunia 45 kwa ekari moja ya mahindi kwa kuwa amepewa mbolea ya ruzuku na serikali, lakini hakumbuki kwamba kutakuwa na matatizo katika upanzi wakati wadudu wanachipuka ama magonjwa yanatokea, na hakuna anayezungumzia kampeni ya kuelimisha wakulima kuhusiana na dawa muhimu ambazo zinaweza kusaidia katika uzalishaji.
Asante sana Nimrod, swali muhimu sana. Kwanza nianze na masoko. Masoko ni muhimu sana. Kitu ambacho hatujasema ni kwamba ili tuweze kudhibiti masoko ni lazima wakulima sasa waanze kuongeza thamani, value addition. Ni lazima wakulima tuanze sasa kusindika, kuhakikisha kwamba tunapozalisha, kwa mfano mazao ambayo yanaoza kwa haraka, yanaharibika kwa haraka, tuanze kujikita kwenye kusindika, tuanze kujikita kwenye kuongeza thamani ili tuhakikishe kwamba hata tunapohifadhi yale mazao yanaweza kuhifadhika. Kuna mazao mengine hayawezi kuhifadhika. Na vile vile miundo msingi yetu katika uhifadhi bado tuko nyuma sana. Teknolojia tunayoitumia bado iko nyuma sana. Kwa hivyo serikali iweze kujikita kwenye kuwekeza, kuhakikisha kwamba wakulima wanapovuna wako na njia salama, wako na teknolojia inayofaa ya kuhifadhi. Usipohifadhi, nikupatie tu mfano. Mwezi wa Disemba, Novemba Disemba, bei ya gunia moja ya mahindi ilikuwa ni kama shilingi 2500. Sasa hivi mwezi mmoja baadaye bei ya mahindi ni shilingi 4000, inaelekea shilingi 4000. Kwa sababu gani? Ni tofauti, ni mwezi mmoja tu, ni kwa sababu hatuna teknolojia za kuhifadhi. Mkulima Vuna leo, anataka ku hifadhi labda baada ya miezi miwili aweze kuuza. Hawezi kufanya hivyo kwa sababu hana zile teknolojia. Kwa hivyo kusindika na kuongeza dhamani na kuwekeza kwenye teknolojia za kuhifadhi itakuwa ni muhimu sana ili kuweza kudhibiti masoko. Na pili ni kwamba serikali ni lazima sasa iweze kujikita kwenye kutoa mwongozo kwenye mazao fulani, haswa mazao ya chakula. Na nimeelezea kwamba kuna tofauti ndogo sana kati ya usalama wa kitaifa na usalama wa chakula. Mara nyingi ni kwamba zile sehemu, yale maeneo ambayo unaona kwamba hamuna usalama wa chakula, pia hamuna usalama wa taifa. Ndio sababu serikali lazima ianze sasa kujikita na kuhakikisha kwamba katika yale masuala mazima ya chakula imetoa mwongozo. Na mwongozo wa serikali ni kuhakikisha kwamba mipaka yetu haifuji. Sasa hivi mipaka yetu inafuja. Inafuja kwa jinsi gani? Sisi hapa Kenya tumezalisha kwa mfano zao la mahindi, lakini bado kuna majirani zetu pia wamezalisha zao la mahindi na wao wamezalisha zaidi. Kwa hivyo unapata kwamba sisi tuna zao la mahindi, lakini bado kuna mahindi yanaingia ambayo mara nyingi yako chini ya viwango pia. Yako na sumukuvu, yaani aflatoxin, bado yanaingia nchini kupitia kwa mipaka yetu ambayo inafuja, na yanapoingia nchini bei yao inakuwa iko chini, na hawa wakulima wa Kenya ambao wamepata kuzalisha hawapati fidia kutokana na jasho lao. Kitu kingine ambacho umeulizia ni kwamba teknolojia. Sisi kama Wakenya, na nataka niongee na wakulima wetu wa Kenya, tusipojikita kwenye teknolojia hatuwezi tukafanya kilimo cha miaka ya 70 kutumia mbinu na teknolojia za miaka ya 70 na tutarajie kwamba tunaweza kuzalisha chakula cha kutosha kwa sababu tumeongeza idadi yetu imeongezeka sisi kama Wakenya. Pili ni kwamba hata tabia zetu, mienendo yetu ya kutumia chakula imebadilika.
Naam, naam.
Nielezee kidogo kwamba miji inapokuwa, kwa mfano tunajua kwamba tangia mwaka wa 2010 tulianza mfumo wa ugatuzi. Kitambo tulikuwa na Nairobi, Kisumu, Mombasa ambayo ilikuwa ni miji mikubwa, lakini sasa hivi tuko na miji mikubwa 48 kwa sababu kaunti ni miji mikubwa. Na wale ambao wanaishi katika zile kaunti ni kwamba wanaishi maisha ya mjini. Na maisha ya mjini ni kwamba unapoamka asubuhi, labda chai ya maziwa, kiamsha kinywa, upate sausage, upate labda mayai, mandazi.
Pata maandazi ambayo yanatokana na ngano,
Lakini hatujui kwamba unapotumia vile vyakula ambavyo vinatokana na mifugo, unatumia rasilimali nyingi ili kuzalisha vile vyakula vinavyotokana na mifugo. Kwa mfano tu, kilo moja ya nyama inatumia mara 8 ya maji ambayo kilo moja ya mahindi inatumia ili kuzalisha. Na ndio sababu, kwa sababu tumebadilisha mienendo, hadhi yetu ya maisha imepanda. Kwa hivyo chakula tunachokitumia pia gharama yake imepanda, na pia kuzalisha kwake ni gharama.
gharama yake inakwenda.
Na ndio sababu tunaona kwamba hata tunapoendelea hatuwezi tukajitosheleza kwa chakula ikiwa hatutatumia mbinu za kisasa za kuzalisha. Kitu kingine ambacho tunastahili kuangalia ni kwamba sisi kama Wakenya, tunapojiangalia sisi kama Wakenya na majirani zetu, wao wanatumia mbinu gani na sisi tunatumia mbinu gani? Kwa sababu chakula chao, kwa sababu gani chakula chao kiwe gharama yake ni ya chini na sisi gharama yetu ya kuzalisha iko juu.
Nifululize tu pale pale na nataka nyote mjumuike, lakini nianze na Bwana Nyabicha kwa sababu tunapozungumzia pembejeo utakuta mara nyingi kwa akili ya maafisa walioko serikalini ni mbolea peke yake, lakini kuna matatizo mengine, kuna vitu vingine ambavyo ni muhimu zaidi hata pengine kushinda mbolea katika ukuzaji wa chakula, kama ulivyozungumzia teknolojia kwa mfano. Pia kuwepo kwa wadudu, kuwepo kwa magonjwa na kadhalika. Kwa sasa hivi kuna mbegu ambavyo angalau zinatolewa kupitia teknolojia ambazo zinaweza zikastahimili aidha wadudu, magonjwa na hata hali ya ukame ama hali ya mabadiliko ya tabia nchi kama ilivyo sasa. Tumefika wapi katika kukabiliana na masuala kama hayo? Manake nafikiri kwa mkulima wa kawaida anahisi kwamba anaweza kupata mbolea ya bei nafuu ama iko kwenye ruzuku, lakini asipotekeleza majukumu mengine bado atajikuta katika hali ile ile ya kutokuwa na utoshelezaji wa chakula chake binafsi na pia kwa taifa.
Asante Nimrod, swali muhimu. Tunapoongelea juu ya pembejeo za kilimo, mbolea ni sehemu ndogo tu Ya pembejeo za kilimo. Tunao mbegu, tuna viuatilifu, yani madawa ambayo tunayatumia pale shambani, tuna mbolea yenyewe. Hata mkulima mwenyewe ni pembejeo ya kilimo, na yeye ndio pembejeo ya kwanza muhimu sana, kwa sababu lazima na vifaa, nyenzo ambazo tunazozitumia kwenye kilimo muhimu sana.
Na hata vifaa pengine.
Kwa hivyo tunapoongelea kwa mfano, niongelee swala zima la madawa, viuatilifu. Kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, kila mwaka tunaelewa kwamba kuna ongezeko la nyuzi 2, yani 2 degrees kwa joto duniani. Na wadudu ambao wanashambulia mimea yetu shambani wanakuwa kwa kasi kunapokuwa na joto. Na ndio sababu unaona ukiangalia kwa mfano, hata usitoke tu nje ya Kenya, tuseme hapa Kenya, ukienda maeneo ya Nyeri au Limuru, sehemu ambazo zilikuwa ni za baridi sana, kuna baadhi ya wadudu ambao wako wanapatikana katika zile sehemu, lakini kwa sababu ya ongezeko la joto wadudu wameanza kupatikana kwa wingi katika zile sehemu. Kwa hivyo tunapoendelea ni kwamba sisi kwa sababu tunapatikana kwenye tropics, sisi kwa mfano Kenya na eneo zima la Afrika Mashariki na tuseme na Afrika kwa ujumla wake, kwa sababu tunapatikana kwenye tropics ni kwamba viwango vya joto, wastani ya viwango vya joto iko juu sana kulingana na maeneo mengine duniani, na ndio sababu unapata kwamba tuna wadudu wengi sana hapa Afrika. Na ndio sababu unapata kwamba kwa mfano wazungu wanapotaka kutoka Ulaya, Marekani kuja hapa, lazima wapate chanjo ya malaria, kwa sababu wao hawana umbu, sisi tuna umbu, kwa sababu mwaka mzima joto letu liko juu. Na ndio sababu hatuwezi kufanya kilimo bila kutumia viuatilifu. Na tunapoendelea tutaongeza matumizi ya viuatilifu kwa sababu joto linaenda likiongezeka. Na tunapoangalia, unaweza ukatumia mbolea, umetumia mbegu sahihi, lakini mazao yako yakashambuliwa shambani na ukapoteza 100% kwa sababu ya kutotumia na kutozuia wale wadudu.
Asante Magdalene na Mwangala, anavyozungumza Bwana Nyabicha ni masuala ya kweli kabisa, lakini hayo ni masuala ambayo nyinyi wataalamu mnayafahamu. Sasa swali la kujiuliza, wakulima wanafahamu haya ambayo anazungumzia Bwana Nyabicha? Kwa sababu ikiwa hafahamu, mnamtarajia vipi awe na ufanisi katika masuala ya uzalishaji?
Asante sana, hilo ni swali zuri sana ambalo umeuliza. Je, mkulima anafahamu? Na kama vile Bwana Julius ameongea, ni ameongea kama mtaalamu yuafahamu, lakini nikiangalia yule mkulima hayajui. Na research imekuwa ikifanyika na mashirika kama KALRO, lakini yafikia mkulima. So hilo ndo swali la kwanza ambalo inafaa tujiulize. Na pia kurudi kwa lile ambalo Bwana Julius aligusia mara ya kwanza, alisema kuwa hapo awali kulikuwa na extension officers, wale wenye wangefundisha wakulima kuhusu haya mambo yote.
Maafisa wanafika nyanjani na kadhalika,
But sasa hakuna. Kuna pale gap ya information ambayo haifikii mkulima. Tuko mahali ambapo lazima sasa tuanze kuangalia teknolojia, kwa sababu na teknolojia na mifumo ya dijitali tunaweza kufikia wakulima wengi sana. Najua CG hapa wamefanya kazi kwa hata KENAF pia tumefanya kazi kukuwa na mifumo ya dijitali ili mkulima aweze kupata information kama wapi atauza soko, kama ni mbegu, mbolea gani anaweza tumia kutokana na pale eneo ambalo yafanya upanzi wake. So tumefika mahali hata saa hii tuko katika age ya artificial intelligence, ile ambapo mkulima ukipiga picha tu ile weza ambiwa huu mmea wako ni una magonjwa fulani, hii ndio dawa yafaa utumie.
aidha una magonjwa fulani, una wadudu fulani.
So huko ndio kama dunia, kama pia nchi twaelekea, na ni muhimu sana pia serikali kupea kipaumbele kuwa wakulima wafunzwe ili waweze kuimarisha mapato yao.
Naam. Bwana Mwangala, swali hilo hilo, ikiwa ni kweli kwamba kuna changamoto hata ya kupata maafisa wa kwenda nyanjani, iweje basi serikali iwe tu inasisitizia jambo moja? Kwa mfano, kila msimu wa upanzi unapokuja utasikia neno moja tu, mbolea peke yake. Rais anapozungumza utasikia pia ni mbolea.
Mawaziri wanapozungumza utasikia ni mbolea. Wabunge hata sasa hivi tukiwa tunafikia wakati wa kulima, nafikiri kuanzia mwezi Machi utasikia kelele zitakuwa ni kuhusiana na mbolea haiko na kadhalika. Lakini kama tulivyozungumza na Bwana Julius na Magdalene ni kwamba tunaungama, kuna vitu ambavyo ni muhimu ambavyo mwananchi ama mkulima wa kawaida hafahamu, na hamasisho alitolei mpaka inapokuwa wakati wa kuchelewa. Kwa hivyo mtu anafikiria tu katika masuala ya upanzi hapa Kenya ni mbolea peke yake inayohitajika.
Asante Nimrod. Tatizo kubwa linaanzia kwa jinsi ujumbe au hizi tatizo ambazo tunakumbana nazo kama kuanzia kwa wakulima na vilevile wataalamu zinatoka juu zikielekea chini.
Naam.
Tukiangalia sera yetu kwa wakati huu ni sera ambayo tunaita BETA, inaitwa Bottom Up Economic Model. Kwa hivyo tunaanzia chini. Lakini katika kifikra ambayo watu ambao wanashika maafisa ambao au taasisi ambazo ziko na jukumu la kuhakikisha kwamba wakulima wameweza kushughulikiwa, wana fikra ambazo bado ni za kiimla za kitambo, kwa sababu wanafikiria jinsi wanavyofikiria. Vile vile pia kuna hiyo changamoto pia wataalamu huwa nayo kwamba vile vile sisi huwa tunafikiria kwamba tunajua shida ya mkulima. Kwa hivyo serikali mara nyingi huwa na kisio kwamba inafahamu shida ya mkulima. Mara hiyo alafu kwa hiyo kisio wataweza kusema kwamba wakulima wanahitaji mbolea peke yake. Kwa hivyo wataweza kutoa suluhisho kama mbolea. Mwishowe suluhisho hiyo haisaidii mkulima kwa kusuluhisha shida zote ambazo mkulima anakumbana nazo. Kwa hivyo changamoto ambazo wakulima wanapitia kwa sasa kuangazia mabadiliko ya nchi, wingi wa changamoto ya magonjwa katika sekta tofauti tofauti, kuanzia kwa mimea na katika shughuli za kilimo ya wanyama. Kuna wakulima wanaofahamu kwa sababu teknolojia imeanza kuimarika. Tuko na asilimia karibu ya simu za rununu ambazo zinaweza kufika kwenye teknolojia ni karibu milioni 35.1. Kwa hivyo tunasema kwamba ujumbe unafika kule, lakini jinsi wakulima wanavyoamua kuweza kushughulikia masuala haya. Tukipatana na changamoto, mimi kama mkulima, kitu cha kwanza nafikiria ninao uwezo wa kuweza kupata dawa ambazo inafikiana ambazo zina ubora ambao unafaa. Kama sina huo uwezo, kwa sababu Jumuiya ya Madola ya Afrika Mashariki ina boda ambazo zinavuja sana, kwa sababu majirani wetu, unaweza ingia Tanzania, unaweza ingia Uganda, uweze kuweza kupata pembejeo ambazo unafikiria kwamba Kenya hizi pembejeo ni ghali. Kwa hivyo wakulima huwa wanakuwa na hayo mawazo, mara nyingi wanaenda nje ya nchi, naweza kupata pembejeo ambazo hazifai na mwishowe zinawaathiri. Badala ya kuwasaidia kusuluhisha changamoto zao, utakuta kwamba wakulima mwishowe hawafaidiki. Kwa hivyo utakuta hizo changamoto wakulima wanafahamu mara nyingi, lakini kwa sababu hawana uwezo wa kuweza kupata ile suluhisho ambayo inafaa, suluhisho ambayo iko nchini ambayo inaweza kuwasaidia kwa muda mrefu, wataweza kutafuta tiba ambazo ni za muda mfupi na mwisho huwa zinaathiri, kwa sababu unapochukua dawa au unapochukua pembejeo ambazo hazifai, mara nyingi huwa zinaharibu udongo au zinaweza kushinikiza hata hali ya anga ikawa vile vile mbaya zaidi kuliko jinsi ilivyokuwa. Kwa hivyo hizo ndizo changamoto ambazo wakulima wa Kenya wanapitia, na vile vile wakulima wa nchini ili wanapokumbana na shida za teknolojia, shida za mabadiliko ya tabia nchi, na vile vile shida za kuweza kumudu hizi pembejeo ambazo wanahitaji katika changamoto za kisasa.
Naam. Bwana Nyabicha, mimi na wewe tumewahi kujumuika pamoja na nafikiri wenzetu katika kongamano tofauti, na wakati fulani mwaka uliopita katika kongamano moja iliarifiwa kwamba serikali kufikia mwezi Disemba tarehe 30 mwaka uliopita ilikuwa imesitisha matumizi ya baadhi ya dawa ambazo zinatumika katika masuala ya uzalishaji. Kisa na maana ni kwamba kutoka ughaibuni imesemekana baadhi ya dawa zinazotumika katika masuala ya uzalishaji zina sumu ama zina matatizo au madhara fulani, na kwa hivyo basi ikabidi baadhi ya dawa hizi ambazo ziko na chembe chembe fulani zikastahili kuondolewa. Tumefikia wapi kufikia hapo? Na je, zinahusu katika mwongozo ule uliotolewa na serikali una athari gani ya moja kwa moja kwa uzalishaji hapa nchini Kenya kumhusu mkulima, tofauti na uzalishaji katika mataifa mengine, chukulia mataifa ughaibuni na hata majirani zetu?
Asante. Ni kweli kwamba serikali kuelekea mwisho wa mwaka uliopita walikuwa wameondoa sokoni baadhi ya viuatilifu, eti kwamba hivi viuatilifu haviendani na matakwa ya watu wengine kuingia Ulaya. Lakini Ukweli ni kwamba
Na kwamba huenda zikitumika zitaathiri hata sisi kutafuta soko ughaibuni. Nafikiri ndio kauli zilikuwa namna hiyo,
kweli ndio. Ukweli ni kwamba Nimrod, kabla ya serikali haijachukua hatua kama hiyo, ni lazima tujiangalie sisi wenyewe kwanza. Nimeelezea kwamba kwa sababu ya ongezeko la joto duniani, sasa wakulima wa Kenya, wakulima wa Afrika ni lazima tutumie viuatilifu na tutaendelea kuongeza matumizi ya viuatilifu. Unapoondoa sokoni kiuatilifu fulani, haya madawa tunayaondoa, lakini mbadala itakuwa ni nini? Ni lazima muafikiane. Nadhani serikali haikuwahi keti chini na wadau wengine wakaafikiana kwamba baada ya kuyaondoa haya madawa sokoni kutakuwa na madawa gani. Pili, ni lazima tuhakikishe pia kwamba tunapotoa miongozo ya sera ama tunapoyaondoa haya madawa sokoni, majirani zetu ambao tunaagiza chakula toka kwao, majirani zetu ambao wanaagiza chakula toka kwetu, wao wameyaondoa? Kwa sababu huenda tukayaondoa hapa nchini Kenya, lakini bado kile chakula ambacho kinazalishwa kutumia hivi viuatilifu kinaingia nchini kutoka kwa majirani wetu. Kwa hivyo inakuwa ni kama wale majirani wetu wana advantage ya kuzalisha kutuliko sisi, na ndio sababu sisi hatuna chakula cha kutosha. Kitu kingine ambacho ni lazima tukiangazie sana ni asilimia gani ambao ya chakula sisi tunauza nje ya nchi. Sisi wenyewe kwa nafasi kubwa tumeshindwa kujitosheleza kwenye chakula. Kwa hivyo ingekuwa vizuri sisi tuweze kujitosheleza kwenye chakula kwanza kabla hata tujaanza kuangalia kwamba tutaanza kuuza nje. Ni lazima tuangalie Wakenya wetu, tuhakikishe kwamba haya yanatendeka na tumepata chakula cha kutosha, lakini chakula ambacho pia kina ubora wake, safe food. Jambo lingine ambalo pia tunastahili kuliangalia na kuliangazia kwa undani ni kwamba serikali ipate kujua kwamba kwa mfano mbolea ni sehemu ndogo sana ya pembejeo za kilimo. Sasa hivi sehemu kubwa inaenda kuwa ni viuatilifu, inaenda kuwa ni madawa ambayo tunayatumia shambani kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Na hata serikali inapotaka kutoa ruzuku, ni vizuri tuanze kupanua mawazo yetu, tuangalie mfumo mzima wa chakula. Mfumo mzima wa chakula unaangazia tunavyozalisha, tunavyosindika na tunavyoongeza thamana, tunavyosambaza, tunavyokula na tunavyohifadhi, na mwishowe na hata tunavyosimamia yale mabaki ya chakula.
na hata tunavyohifadhi. Bwana Nyabicha, zuia hapo, maanake nitakuja tena tuzungumzie mengi zaidi. Kwa sasa tunapunga unyunyu tu, lakini tunaendelea kuzungumzia mengi, na pia baadaye naarifiwa kwamba kuna shughuli ambayo ni muhimu, tutakuwa tunakwenda kule moja kwa moja ifikapo mwendo wa saa 6 hivi. Utakumbuka kwamba kuna viongozi watatu walioteuliwa kushikilia nyadhifa za uwaziri, watakuwa wanapigwa msasa na kamati ya bunge. Namzungumzia Bwana Mutahi Kagwe, vile vile aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo na aliyekuwa gavana kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui. Watakuwa wanapigwa msasa mmoja baada ya mwingine. Tutakuwa tunajumuika pale, lakini bado hatujafika mwisho wa kipindi chetu. Tunaendelea kuzungumza na wataalamu hapa kuhusiana na masuala ya kilimo. Tutakaporejea tutakuwa tunazungumzia masuala zaidi kuhusiana na tabia nchi. Tutakuwa tunazungumzia masuala ya masoko kwa wakulima wadogo, vile vile njia za kuhifadhi chakula, njia bora ni njia za aina gani, na hatimaye mwisho utungaji sera kati ya serikali na wataalam, hali iko namna gani? Je, kuna uhusiano mzuri au la? Usiondoke hapo ulipo.
Jitokeze na Kiwi. Buy a Kiwi limited edition tin and stand a chance to win your share of 3 million in cash, school fees, shopping vouchers, and other amazing prizes. Simply dial *459 *5#, enter the code under the lid and stand a chance to win. Step up and shine. What are your academic goals and aspirations?
Mount Kenya University is here to enable you achieve your goals.
I'll be taking you through this introductory part.
You can study online through our electronic learning. We also assure you of timely completion of your studies, as well as give you a wide range of academic programs to choose from. Ready to blend academics, talent and extracurricular activities? Enroll with us today. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities.
You should be the next singing superstar.
Has dull and uneven skin tone taken away your confidence? Presenting Shalina Healthcare's new Epiglow. With power of Triple Radiance Complex, an innovative technology that gives you glowing skin by reducing dark spots in 28 days. Skin science for a perfect glow. New Epiglow.
Big up kwa kuchagua Shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671.
We are the Cooperative Bank. We are you.
With a new year comes new resolutions. One recurring goal for many is to read more books. This Tuesday on Citizen Digital X Spaces, we bring you the fourth edition of our book club series and engage Kenyan authors in a roundtable to discuss the writing process and Kenya's reading culture. Listen in this Tuesday at 7 p.m. exclusively on Citizen Digital X Spaces, hosted by Claire Munde.
Naam, niko eneo hili la Njukini, mojawapo ya maeneo ambapo wakulima huendeleza ukulima wa vyakula tofauti katika eneo hili, na nimeweza kufika tu hapa tukianza kuzungumzia maswala ya usalama wa vyakula nchini, na tunakumbuka tu serikali iliweza kuahidi kwamba kutakuwa na vyakula ama kutakuwa na lishe ya kutosha ama vyakula vya kutosha nchini kupitia tu ile mbolea ruzuku ambayo waliweza kuahidi watakuwa wakitolea wakulima, ila baadhi ya wakulima wamezidi kusema kwamba bado wanapata changamoto. Nimeweza kupata fursa ya kuweza kuzungumza na wao na hii hapa hisia zao.
Sasa ile shida tunayo huku ni tuna shida ya chakula. Tukilima chakula chetu hakuna mahali inaenda, na tuna shida ya mbolea. Mbolea ikiletwe hatufikiwi. Mbolea iko kidogo, tunataka tusiwe kama gunia 2000 ili mtu wa chini aweze kupata, aweze kununua hata kama ni gunia moja. Sasa ile mbolea inaenda na matajiri, lakini maskini sisi hatupati, na tuko na shida ya barabara. Chakula chetu tukilima hakuna mahali kinaenda, tunalima nyanya hakuna mahali inaenda, kwa sababu mvua ikinyesha ile chakula inaozea mashambani.
Tulikuwa na changamoto sana ya mbolea, lakini wamekuja kutusaidia, tunashukuru sana. Tunauza mahindi yetu mkooro, tunatoa. Ukiangalia sasa hii magari inaendelea kubeba mkooro. Na mahindi kavu huku tunauza na bei ya rahisi. Tunashukuru sababu mbolea imeweza kutusaidia katika bei.
Mimi ni mkulima wa mahindi na huku tuko na shida mingi sana kwa sababu tukilima mahindi yetu tunang'ang'ana kulima mahindi, lakini wakati wa mavuno chakula inashuka bei. Unapata tulikuwa tunadhani tunafikiria tutauza bei nzuri, lakini kwa sababu ya shida ya barabara na pia uchumi, ile mahindi inashuka bei, maharagwe inashuka bei, unapata tunaumia sana kama wakulima, maana tunang'ang'ana tukiweka mbolea, maji pia, Petroli imepanda, tuna dawa imepanda, kila kitu imepanda. Kwa hivyo tunaomba mtusaidie ili chakula yetu tukivuna iwe inapanda bei.
Vuna hatupati mahali pa kuuza mazao yetu, tunapata hasara kwa kulima, lakini unakuta siku ya kuuza hatujui tutapeleka wapi, tunaharibikiwa na kila kitu. Kilimo kinatusumbua zaidi. Kuna nyani wanaotusumbua, wanakula mashamba yetu. Tunataka tuangaliwe na serikali, na mafuriko ndio haya yanatutatiza kwa sababu ya barabara mbaya. Tunataka serikali itusaidie.
Ndio hisia kutoka kwa wakulima hawa ambao wametaka serikali kuu na ile ya kaunti kuwekeza zaidi kwa kilimo haswa katika maeneo ambayo yako mashinani, wengi wao wakisema kwamba bado wanapata changamoto ya kupata pembejeo pamoja na ile mbolea ya ruzuku ambayo serikali iliweza kuahidi, na hivyo basi wametaka tu serikali kuu kuweza kutimiza ahadi zake kuhakikisha kwamba tu basi hali ya mkulima mashinani inaweza kuangaziwa ili mradi aweze kujiendeleza. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Njukini, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.
Naam, kauli za wananchi kutoka Taita Taveta. Bwana Felix, kuna jambo lingine ambalo pia lazima lipewe kipaumbele na ni lahusiana na uhifadhi wa vyakula aina tofauti. Kabla ya mtu kufikia kuamua kwamba nitashiriki kilimo cha aina fulani, lazima awe amejiandaa katika kwanza kujua chakula kitamea kwa muda gani, kinahitaji nini na nini, lakini zaidi ya hapo, baada ya kuvuna tu, ikiwa soko haliko tayari kwa moja kwa moja, kuna sehemu za kuhifadhi na kadhalika. Hili ni swala ambalo nafikiri wakulima wengi wanatatizika nalo na mara nyingi wanajikuta na chakula ambacho kinaoza. Umemsikia mama mmoja pale akisema saa nyingine tunakosa soko, tunaharibikiwa na chakula shambani. Tupe mwelekeo.
Asante Nimrod. Katika ukijaribu kuangazia kuweza kuelewa ni nini shida hasa inayofanya changamoto hii inatokea, ni kwamba katika fikra za mkulima mdogo hasa wa ile ekari 1 hadi 5, katika fikra zake anapozalisha mara nyingi huwa ikitoka iende sokoni. Kwa hivyo anakuwa kwamba ana shinikizo kutoka kwa shughuli zingine za maisha. Kwa mfano ana karo ya shule anapaswa kulipa, vile vile anapaswa kujukumika katika shughuli zingine. Kwa hivyo mkulima huyu atakuwa na shinikizo kubwa sana kwamba lazima apate soko. Kwa hivyo wanapolima wanakuwa na mawazo kwamba lazima nikimaliza kuvuna niweze kuuza nipate soko. Kitu kingine ambacho huwa kinafanya wakulima wanajipata katika changamoto hii ni kwamba akiona jirani yake ameweza kufaidika katika kilimo kizao fulani. Kwa mfano amelima kabeji, mwezi wa 9 kabeji ilikuwa moja ilikuwa karibia shilingi 80 kwa kila kabeji. Kila mkulima akakimbilia kule. Juzi tu tumeona kwamba kabeji ilikuwa shilingi 2 shambani. Kwa hivyo inaashiria kwamba kila mkulima alikimbilia sekta hiyo. Kwa hivyo ni fikra ambazo wakulima hawaangazii kwanza, hawafikirii soko kabla ya kuanza kulima. Kwa hivyo wanaanza kufikiria kilimo, anachukua calculator au kipakatalishi, anapiga mahesabu yake, alafu anasema hapa nina kipato. Kwa hivyo mwishowe anaelekea shambani, na shambani haimwelekezi sokoni. Kwa hivyo tunapaswa kuanza kufikiria kama mkulima mdogo, fikiria kwanza soko lako liko wapi. Na vile vile jambo ambalo huwa tunaambia wakulima ni kwamba katika mawazo na mazungumzo ni kwamba fikiria kwanza kile ambacho unazalisha wewe na jirani yako mnaweza kukila kwanza. Hiyo ndio soko ya kwanza. Ndio kwa maana tusielekee mahali ambapo tunatupa chakula. Kwa hivyo tunapotupa chakula kuna sehemu ambayo haipati chakula. Kwa hivyo tunachangia katika kutosheleza nchi kwa chakula. Kwa hivyo tunapaswa kuangalia, fikiria soko kwanza, vile vile fikiria wewe kama soko. Ndipo unapofikiria wewe kama soko, vile vile unaweza kumwangazia jirani yako kama soko. Kwa hivyo uweze kuangazia soko lako liko wapi, ndipo unapozalisha ujue unaweza zalisha kivipi, na kama mnaweza ungana na watu au wakulima wenzako ili muweze kujaza kiwango fulani ambacho kinaweza kuwawezesha kupata soko la nje, itakuwa ya manufaa zaidi.
Naam. Magdalene, kuna hili swala ambalo tunalizungumzia liko katika kinywa la kila mtu, iwe ni mataifa yaliyoendelea, mataifa wastani, mataifa maskini. Swala la mabadiliko ya tabia nchi. Unahisi ni swala ambalo haswa wakulima katika mataifa ambayo ni maskini ama mataifa ambayo yanajaribu kustawi, kwamba wanaelewa mabadiliko ya tabia nchi ni nini, na kama hawaelewi, changamoto ni zipi zinazopelekea wao kutopata taarifa na maelezo kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi, na pili, athari zake mmeziona za moja kwa moja ni zipi kwa wakulima toka tupoanza kuzungumza masuala ya mabadiliko ya tabia nchi?
Nitaanza kusema kuwa kwa wakulima sana sana kuwabadilisha tabia yao. Kwa mfano kama mtu amezoea kupanda mahindi, Kumwambia usipande mahindi saa hizi kwa sababu mvua haiji, panda mmea mwingine, ni ngumu sana. So pale kwa hivyo inamaanisha kuwa yule mkulima yuhitaji elimu ili aweze kuangalia kuwa mambo yamebadilika, sasa inafaa nibadilike. Wale walaji wa vyakula pia wamebadilisha mienendo yao, kama vilivyosema na serikali za kaunti saa hii utapata miji ni mingi na walaji wanabadilisha vile wana consume chakula. So pia mkulima pia yafaa abadilishe. Ni kusisitiza kuwa kunahitajika elimu sana kwa mkulima ili aweze kuelewa, hilo ni moja. La pili pia inafaa kama serikali, kama mashirika ya kibinafsi, kama serikali za kaunti pia ziweke mikakati katika ile bajeti yao ya pale kaunti ya kuhakikisha kuwa kuna pesa zimetengwa za kuelimisha mkulima, pesa zimetengwa kutengeneza mifumo ambayo itamwezesha yule mkulima kubadilika kuwa rahisi. Na hilo ndo jambo moja ambalo limeathiri wakulima wengi sana. Ukiangalia wakulima kama kuna mfumo ulikuwa pale Kakamega ambao wakulima sana sana wanawake waliambiwa kama pale mzee wako yuwapanda mahindi, we tenga kidogo ile shamba lako, panda soya. Ile soya weza kuiuza, ile soya weza kuitengeneza kama keki, maziwa, vitu kama hizo ambavyo weza uza na upate pesa.
Naam.
But utaona pia yachukua muda kubadilisha ile mawazo ya mkulima kuwa naweza pia naweza badilisha, si ile ambayo nimezoea, si ile ambayo nilipata mababa zetu ama mababu zetu wakifanya ndo nitaendelea kufanya nayo. Na pia kuelimisha wakulima pia lazima waangalie kwenye dunia yaenda na kuhakikisha kuwa ukulima wao pia uko sambamba na ile kwenye dunia naenda na pia kwenye nchi yaenda.
Naam. Asante sana Magdalene. Swali hilo hilo Bwana Nyabicha, sijui kama Wakenya, sijui kama wananchi, sijui kama wataalam wamefahamu ama wamekumbatia, ama kwa kimombo tutumie neno ya kwamba ku appreciate kwamba athari za mabadiliko ya tabia nchi pengine tumeanza kuzishuhudia, lakini pengine hatujafahamu haswa athari zaidi ambazo zitakuja siku za usoni. Sijui kama hilo ni swala ambalo linahitaji kupewa kipaumbele haswa tunapozungumzia sekta ya kilimo ama namna gani.
Ni kweli wakulima wengi, na sio tu wakulima lakini Wakenya wengi bado hatujakupatia kuelewa kwamba suala la mabadiliko ya tabia nchi linatuathiri kivipi. Kwa mfano kwa wakulima, miaka ya hivi karibuni tumeshuhudia kwamba wakati ambao tunatarajia mvua haipo na wakati ambao hatutarajii mvua inaingia kwa vishindo na ingia mvua ambayo inapita kiasi. Hayo ndio mabadiliko ya tabia nchi. Na vile vile
Tuko katika hali pengine, naomba radhi kwa kukatiza, lakini utaendelea. Tuko katika hali ambapo saa nyingine mvua inakuwa nyingi, hatujajiandaa hata kukinga yale maji.
ndio hivyo, na ndio sababu nilikuwa nasema kwamba sasa kuna ile tunaita mitigation measures. Kwa sababu ikiwa tutaelewa kwamba kuna mabadiliko ya tabia nchi, ni lazima sasa tuanze kujitayarisha kuhakikisha kwamba tunajikinga vipi. Kwanza, ikiwa wewe ni mkulima na unalima zao lako la mahindi, itakuwa ni vizuri uanze kuchanganya mazao sasa. Uwe kuna maharagwe pale, kuna mahindi, una mifugo kidogo, ili kwamba ukiwa na janga la zao la mahindi,
Kuna mboga ambazo zipo, kuna maharagwe.
una mboga hapa, utakuwa na maharagwe ambayo ni chakula, utakuwa na maziwa kutoka kwa mifugo yako ambayo ni chakula. Mixed farming, kilimo mseto, muhimu sana. Jambo lingine la pili ni kwamba tunapopata mvua ya kutosha na kuna yale maji, tujue kwanza kuhifadhi na kuvuna yale maji. Water harvesting ambao ni muhimu sana. Kwa mfano, mwaka jana tumepata mvua nyingi sana ambayo ilikuwa kidogo ni kero kwetu sisi. Lakini yale maji hatukuyavuna, hatukuyahifadhi. Kwa sasa hivi tunapoingia kwenye msimu wa kiangazi, utasikia wakulima wengi wanalia kwamba hatuna maji, lakini tumekuwa na maji ambayo hatukuyavuna, hatukuyahifadhi. Jambo lingine ni kwamba tuanze sasa kupanda miti, agroforestry. Miti ambayo tunaipanda, lakini sio miti tu, miti ambayo tunaipanda lakini tunaichanganya na yale mazao ya vyakula ambayo tumeyapanda shambani. Muhimu sana. Kitu kingine tuanze kuangalia ni vipi tunaangalia afya ya udongo wetu, soil health.
Sio tu matumizi ya mbolea, lakini afya nzima ya udongo. Ule udongo una sifa gani? Una afya gani? Tunapima udongo ili kuona ni virutubisho gani vinapatikana kwenye ule udongo na ni virutubisho gani ambao vimepungua tunastahili kuongeza katika ule udongo. Pia tuanze kutumia mbolea mseto. Kuna ile mbolea ambayo tunanunua dukani kama ile ambayo serikali inatuletea kwenye ruzuku, lakini pia tuangalie mbolea ambazo zinatokana na mabaki ya mule shambani, yani tunaita organic. Kitu cha muhimu sana tena ambacho tunastahili ukiangalia ni kwamba hata tunapowazuia wadudu shambani tunatumia madawa gani? Tusije tukatumia viuatilifu ambavyo vinaathiri mazingira yetu tu. Tuwe na ile mseto tunaita integrated pest management, kuhakikisha kwamba hata vile viuatilifu ambavyo tunavitumia ni viuatilifu ambavyo havina madhara kwetu sisi kama binadamu na mazingira yetu. Na hizo ndizo mbinu ambazo tunaita climate smart agricultural practices ambazo tutazitumia kuhakikisha kwamba tunapunguza makali ya mabadiliko ya tabia nchi.
Naam, asante. Najua nimebakisha dakika kama 9 hivi, maanake kama nilivyoarifu lazima tujumuike na shughuli zitakazokuwa zinaendelea katika bunge la kitaifa. Maanake tulikuwa tuendelee na mazungumzo yetu, lakini kwa sababu ya dharura hiyo nafikiri pengine nipate kauli zenu. Ikiwa tunazungumzia kuwa na ufanisi katika msimu huu unaokuja, na si mbali sana, maanake tumebakisha nafikiri miezi miwili tu wakulima waanze kujiandaa. Kipi cha mno unastahili kwamba serikali inastahili kuipa kipaumbele na mashirika yetu pamoja na wakulima? Nianze nawe Bwana Mwangala.
Asante Nimrod. Jambo la kwanza tunapaswa kuangazia ni kuweza kuainisha sera zetu, tuweze kuainisha na bajeti zetu, kwamba tusikuwe na sera na haina bajeti, kwa sababu tukiwa na maono tuweze kuweza kuyapa zile hela ambazo zinahitajika ili kuweza kuhudumia wakulima wetu. Kama ni elimu iweze kupewa, ni bajeti ngapi inaelekezwa katika elimu ya hawa wakulima, ili tuweze kuajiri watu ambao wanaweza kuwafundisha ili waweze kupata. Kama ni teknolojia vile vile tuweze kuweka bajeti kutengea, kwamba tusikiwe na sera na mikakati ambayo haina bajeti, kwa sababu sera iandamane na bajeti, na vile vile sera hizi ziweze kuainishwa na kila mshikadau, ili tuweze kuzungumza na kila mtu, ili kuwe na ule uwazi na ukweli katika kila jambo ambalo tunashughulika kama wataalamu, vile vile kama serikali, na vile vile kuhudumia wakulima. Vile tuangalie kwamba sera zetu na shughuli zetu zote zinatoka kuanzia kwa ile tunaita National Food and Nutrition Security Council, ikielekea kwa Agricultural Council ambayo iko pale katika Ministry ya Livestock and Agriculture, that's Agriculture Transformation Office, ikiteremka kwenda kwa JASCOM, ile tunaita Joint Sector Steering Committee, ambayo inaweza kuunganisha county na serikali kuu, na mwishowe tuna ile tunaita CASCOM, County Agricultural Sector Steering Committee. Tuweze kuainisha sekta hizi ziweze kuzungumza ili kwamba katika sera zote ambazo serikali kuu inaongelelea na mikakati ambayo inaongelelea, hiyo mikakati inateremka hadi kule chini katika kwa yule mkulima katika wodi, katika county, ili tuweze kuainisha shughuli zote za kilimo, ili tuweze kuhakikisha kwamba kuna ufanisi katika shughuli zote ambazo tunafikiria kama nchi, ili kuweza kuhakikisha kwamba tuna shinikiza na tunaweza kuzalisha chakula ambacho kinatosha, na vile vile kila mtu anaweza kupata chakula ambacho ni bora.
Naam.
Asante.
Bado tuna changamoto Magdalene ya kujaribu kuhimiza au kuwapa motisha vijana kuingia katika kilimo. Sijui nafasi yenu kama shirika ni ipi katika kuwapa nafasi pia vijana kuingia katika masuala ya kilimo na kujua kwamba moja, itasaidia katika utoshelevu wa chakula na pili, kuna mapato. Kuna vijana wengi ambao wanaondoka sasa hivi katika vituo vya elimu, taasisi za elimu na hawana kazi. Kilimo ni njia moja ya kujiajiri moja kwa moja, wanafahamu kuna wepesi ama kuna ugumu.
Kama KENAF tuko na program inaitwa KENAF Young, na kwa hiyo program huwa tunahimiza wakulima vijana waingie katika ukulima kwa sababu kuna manufaa, na jinsi vijana wanaangalia ukulima wanaona ni ile kazi chafu, lakini pale kwa ile value chain yote kuna kazi tofauti yenye vijana wanaweza kuingia. Na pia si kusema pia ukulima ni kazi chafu, kwa sababu hii ndio inatulisha.
Lakini cha muhimu chenye KENAFF imekuwa ikizingatia ni kuwaelimisha na kuwafunua macho ili waone pia kuna faida katika ukulima. Na huwa twafanya hivyo, huwa wakulima wa Kenya wale vijana tuwapeleka kwa marafiki zetu kama Uganda, kama Germany, ili waende wasome kwa pile wanafanyaje, alafu walete nyumbani pia wafanye pia hao na waelimishe wenzao pia.
Maarifa hayo.
Lakini pia tuangalia teknolojia kwa sababu vijana ni wepesi sana kwa teknolojia ukilinganisha na wale wakulima wengine. So ni kuangalia na pia kuangalia ni fursa gani ziko katika teknolojia ambayo wakulima wanaweza, vijana wanaweza chukulia ili pia hawa wapate ajira katika ukulima. Tuweza sema kuwa hata ni kuwaelimisha wale wakulima wengine jinsi ya kutumia teknolojia. Tuliona kwa habari kuwa wakulima wanalia soko ni shida. Wanaona kuwa kula mbolea wanapata mbolea bandia. Tunaweza tumia teknolojia pia kama suluhisho baadhi ya hizi changamoto. Mwenzangu aliongelea hapa wakulima kuja pamoja, walete mazao yao pamoja and then kutumia teknolojia wanaweza kuuza. So hizo ndo baadhi ya vitu KENAFF imeweka ili kuhakikisha vijana wengi wanakuja, na pia kuangalia sera ambazo zinalenga vijana na wakulima.
Naam. Bwana Nyabicha, kwa kumalizia tu, najua mashirika ni mengi yaliyoko katika sekta ya kilimo, yana manufaa yake kwa wakulima na kadhalika, lakini pengine kutakuwa na saa nyingine kupoteza wakati wa kuzungumza sana pasi na kutekeleza. Je, mnashirikiana na Wizara ya Kilimo ama saa nyingine kuna changamoto katika utungaji sera, katika utekelezaji, katika rasilimali, katika fedha na kadhalika, ndiposa tuweze kujua, je, kuna mikakati ya misimu hii inayokuja kuweza kukabiliana na hali kama hizi iwe rahisi kuweza kuafiki malengo ambayo serikali inaweka na nyie wataalam mnaweka katika kuwanufaisha wakulima.
Ushauri wetu kwa serikali ni kwamba serikali sasa ianze kuwashirikisha wadau katika maamuzi yao, katika sera zao. Kwa mfano, tunapoingia kwenye huu msimu wa kilimo sasa hivi, kutakuwa na usambazaji wa mbolea ya ruzuku. Ile mbolea kama tungeshirikishwa sisi kama wadau tofauti tofauti, shirika la Cereal Growers Association, KENAFF na wenzetu hapa, tungeweza kuwashauri serikali jinsi ya kusafirisha ile mbolea na kuisambaza. Kwa mfano, sasa hivi changamoto iliyopo kubwa ni kwamba ile mbolea pahali inapokelewa ni hatua kubwa na ni distance kwa yule mkulima ambaye anastahili kuitumia. Kwa hivyo inakuwa ni gharama sana kwa mkulima kuifuata ile mbolea na kuichukua na kwenda kuitumia. Pili ni kwamba hata ile mbolea ambayo inamfikia yule mkulima inafika ikichelewa. Kwa sababu wakulima, 90% ya wakulima wa Kenya, zaidi ya 90% bado inategemea mvua. Ikiwa kumenyesha na wiki nzima, wiki mbili ile mbolea haijafika, ina maana kwamba ule msimu utakuwa umempita mkulima. Kwa hivyo isambazwe kwa wakati, wakulima waweze kunufaika.
Swala zuri, nakupa nafasi umalizie, manake mara nyingi utakuta hata sisi huwa tunajiandaa kukutana na wakulima. Utakuta kwamba leo wakati serikali ya matangazo limetolewa kwamba mbolea inafika sehemu fulani, unakuta wakulima wamepanga foleni muda mrefu. Ghala linapofunguliwa unakuta ni magunia machache sana. Inabidi mkulima anaketi pale ama anashinda akirudi pale wiki mbili na kipande. Utaratibu ufanywe vipi safari hii kusiwe na changamoto kama hizi, kwa sababu kuna muda wa kujiandaa. Sioni kwa nini hakuna muda wa kujiandaa, muda upo kwa sasa hivi.
Ushauri wetu, ndio sababu nimesema kwamba ikiwa ni mbolea ianze kusambazwa kwa wakati. Serikali ina mwaka mzima wa kujiandaa. Sijui ni kwa sababu gani mbolea ifike kwa mkulima kwa kuchelewa. Na ndio sababu naona hii changamoto kwamba makampuni mengine ambayo yanaleta mbolea gushi, kwa sababu sasa kuna ule msukumano na kuhakikisha kwamba ile mbolea inasambazwa kwa wakati na muda umeisha. Lakini ikiwa kwamba ile mbolea itakuwa imeletwa kwa wakati, wakulima wanaweza kuchukua ile mbolea na wakajua kwamba hii mbolea sio nzuri, wakairudisha. Lakini hata hivyo huwezi kufidia. Kuna swali ambalo uliuliza, huwezi kufidia mkulima kwa kumuuzia pembejeo ambayo ni gushi, kwa sababu msimu utakuwa umepita.
Na ile mbolea itakuwa tayari imefanya madhara yake shambani.
Asante sana Bwana Julius Nyabicha, mtaalam wa masuala ya usalama na utoshelevu wa chakula kutoka shirika la CGA. Vilevile Bwana Felix Mwangala, mtaalam masuala ya chakula kutoka shirika linalofahamika kama APSID, na hatimaye Magdalene Alukhava, mkuu wa dijitali katika shirika la KENAF linalowajumuisha wakulima. Nasema asante sana. Tungekuwa na muda zaidi, lakini najua kuna kipindi kingine wakati msimu unapoanza, mvua inaponyesha, tutakuwa na matumaini ya kualika tena tuweze kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na jinsi wakulima wanaweza kujiandaa, jinsi serikali inaweza kuwashika mkono na jinsi mashirika yanaweza kuwafaidi katika siku za usoni. Asante sana na nawatakia siku njema. Mtazamaji, kutoka hapa tutakuwa tunaelekea katika majengo ya Bunge tuweze kusikiliza utaratibu utakavyokuwa katika kuwapiga msasa baadhi ya viongozi watatu walioteuliwa na Rais William Ruto kushika hatamu katika wizara, mmoja akiwa Mutahi Kagwe, alafu baadaye atafuatiwa na William Kabogo na hatimaye Lee Kinyanjui hapo baadaye mwendo wa saa 11, lakini kuanzia saa 6 hivi atakuwa wa kwanza anayewasili kupigwa msasa Mutahi Kagwe ambaye aliwahi kuwa waziri wa afya katika serikali iliyotangulia. Usiondoke hapo ulipo, mengi zaidi ni hapa.